Kampuni yetu imekuwa ikitoa elimu mara kwa mara, lakini imeona ianze kutoa elimu za madarasani kwenye kumbi mbalimbali za hapa nchini, na imeona ianze na Dar es Salaam kwa maana asilimia zaidi ya 70 ya wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza pale Njombe na Zanzibar wanatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaamua tuanze hapa ndio tuende katika mikoa mingine. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited yenyewe imeona itoe elimu ili kusudi Watanzania wanavyoanza kuwekeza wawe tayari wamepata elimu ya kilimo cha vanilla kama kilimo cha kwanza chenye fedha nyingi kuliko vilimo vyote hapa Tanzania. Imagine wanaolima vanilla Bukoba na maeneo mengine mpaka wanawajibika kulinda kwa kutumia vifaa vya kivita vya jadi na vingine ili kusudi kuhakikisha kwamba vanilla yao inakuwa salama. Kwa maana vanilla inaibwa sana kwa sababu ina thamani kubwa sana. Thamani halisi ya vanilla kwa dunia nzima inazidi dola 500. Dola 500 ni zaidi ya milioni 1. Shime shime wa Tanzania wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa dini na Mtanzania mmoja mmoja, naomba tukimbilie kwenye kilimo cha vanilla kwa maana dunia nzima inakitambua ni kilimo cha pili kwa bei duniani baada ya zao la saffron au zafarani ambao linalimwa Irani na Pakistani. Sasa mimi ningependa kuwauliza Watanzania na ningependa kuiuliza serikali kwamba kama sio vanilla tulime nini basi? Mimi nasema kitu cha kulima ni vanilla, kwa maana ukiweza kulima vanilla uchumi wa nchi unaenda kupaa kwa spidi ya ajabu, kwa maana ukiwa na kilo 100 za vanilla unapata zaidi ya milioni 100. Kama serikali itaenda kukata kodi kwenye hiyo milioni 100, itaenda kupata fedha ya kutosha sana. Sisi kama kampuni tuliona kwamba kwa sababu serikali ina mfumo ambao unaitwa block farming, sisi tukaingia moja kwa moja kulingana na sera za serikali tukaanzisha block farming ambao ni ulimaji wa dunia nzima au nchi nzima. Watu wanakuja katika kampuni yetu, tunawalimia vanilla kwa njia ya vitaru kwenye blocks. Shamba linakuwa ni kubwa, alafu kila mtu tunampatia kipande cha shamba katika miaka yote kulingana na sheria za nchi, then tunawalimia pale zao la vanilla, zao ambalo ndio linauzwa zaidi ya dola 500 fedha ya Kitanzania. Na mtu ambaye analima ukubwa wa shamba lenye ukubwa wa kitanda cha kulalia ana uwezo wa kupanda zaidi ya miche 6, na hiyo miche 6 ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya milioni 6. Kwa maana ukilima vanilla inatoa matunda, yale matunda yakiwa processed au yakikaushwa yanauzwa zaidi ya milioni 1 fedha ya Kitanzania. Na niseme tu kwamba vanilla inahitaji utaalamu, ndio maana si kama wataalamu na wawekezaji wa vanilla tumewaomba Watanzania kwa hiari yao waje kuwekeza katika shamba la pamoja ambao liko pale Njombe, lingine liko Zanzibar, lakini pia waweza kutuita shambani kwako kama hujakubaliana na idea yetu, na tukulimie vanilla kwa utaalamu wa greenhouse na utaalamu wa umwagiliaji unaofaa. Na siku ya leo kwa ajili ya elimu tumeona tu tuzindue na mawasiliano yetu ili kusudi watu waweze kupata mafunzo ya bure. Kwanza kabisa tumezindua Instagram ya kampuni ambayo inaitwa Vanilla International ili kusudi watu waweze kupata elimu ya bure hapo kwenye Instagram. Lakini pia tumeweza kuzindua namba ya simu ambayo ni special kwa ajili ya watu wote, ambayo itaweza kujibu message hata automatically, especially message za WhatsApp. Namba ya 0629 300 200. Hiyo namba ya 0629 300 200 ni namba ya bure kwa ajili ya kupata Mafunzo ya elimu ya vanila na ujuaji wa soko la vanila bure. Niwakaribishe sana Watanzania wote na wale ambao wanatoka nje ya nchi wapitie pale TIC waweze kuwekeza na kampuni ya Vanilla International Limited pale Njombe na pale Zanzibar.
Kama ambavyo tumekuwa tukiongea na washiriki wa mkutano huu juu ya umuhimu wa zao la vanila. Zao la vanila ni zao la kimkakati ukilinganisha na mazao mengi ambayo tumekuwa tukiyalima Tanzania. Ni zao jipya ingawa linalimwa katika mikoa ya Kagera, Iringa, Njombe na kwa sehemu pia kule Zanzibar na kule Kilimanjaro. Bahati mbaya sana wananchi wetu wamekuwa hawaelewi masoko yako wapi. Zao la vanila kutokana na matumizi yake kuwa mengi sana kwenye viwanda vya vinywaji, vyakula, madawa, unakuta kwamba lina mahitaji makubwa. Kutokana na mahitaji makubwa, zao hili linauzwa kwa bei kubwa sana. Linachukua kipindi cha mwaka mzima kulima hata kwenda kuvuna. Unapolima kwa utaalamu, kwa maana ya kwamba unakuwa na msimamizi anayefahamu kilimo cha greenhouse, ambako zao linahitaji ubaridi wa aina fulani, linahitaji kiza cha aina fulani cha kiwango fulani ili kulinda unyevu unyevu wake. Ukivuna kwa grade ile namba 1, wananunua kwenye masoko ya dunia kwa kati ya euro 250 mpaka euro 500. Maana yake nini? Maana yake zao hili linafika shilingi zaidi ya milioni 1 kwa kilo. Hakuna zao linalolimwa Tanzania ambalo limeweza kuuzwa kwa bei hii kubwa. Washiriki wengi kwenye semina hii ni vijana ambao wametaka kujiajiri. Wito wangu kwao, nimewahamasisha waunde vikundi, lakini pia kutokana na umuhimu wa zao hili nimeziomba serikali zetu, serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, ziwe kupitia wizara za kilimo ziwekeze katika utafiti. Lakini pia nimeomba Benki ya Maendeleo ya Kilimo na taasisi za kifedha ziweze kuweka dirisha litakalowezesha vijana na watu wengine kupata mikopo yenye riba nafuu ili vijana wetu wajiajiri. Shida ambayo tunayo, mifumo yetu ya elimu haikuandaa Watanzania walio wengi kujiajiri wenyewe. Wengi wanakimbilia kwenye kutafuta ajira kwenye ofisi za serikali, kitu ambacho si rahisi kuajiri Watanzania wote. Kumbuka tunakaribia Watanzania milioni 62. Serikali haiwezi kutoa ajira kwa watu wote hawa. Sasa mazingira rahisi ni kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo natoa wito na kuziomba serikali zetu kupitia wizara za kilimo kuwekeza katika utafiti, kusaidia kuwapa utaalamu vijana na wakulima waweze kuingia kwenye kilimo cha vanila.
Nimefurahisha sana na hii semina. Nimewahi kusikia sana mambo ya vanila vanila. Sasa niliposikia kwamba Kilimanjaro kutakuwa na semina, nikaenda ibadani mara moja, nikatoka nije nisikilize. Nimependa, japo kwamba kuna mambo mengine ambayo na mimi ningependa niulize. Nimeipenda jinsi walivyoeleza, wametuambia kinaganaga kwamba jinsi ya kufaidika nayo na jinsi ya kufanya na kulima na kuhusika na hao wa vanila,
Unadhani semina hii ya leo itakusaidia kiasi gani kubadilisha ile ukulima wako wa mwanzo uwe kwa aina nyingine sasa?
kwa sababu wametueleza kiwaziwazi na jinsi ya kufanya. Kwa hiyo mimi nimeona imetufaidisha kwa sababu wametueleza mambo mengi jinsi ya kulima. Nilikuwa najiuliza tunafanyaje, tunalimaje? Sasa ametuambia kwamba kumbe wanalima kutumia miche. Nilitaka nipende sana kuangalia mbegu zake na jinsi inavyokuwa, ndio tumeonyeshwa pale, ndio faida yake mwenyewe mojawapo ambayo nimeona imenifaidisha hiyo.
Semina hii imeninufaisha na vitu vingi, hususani kujua fursa za kilimo hichi cha vanila na vitu vingi jinsi ya kulima, kwa sababu mambo mengi na maneno mengi yalikuwa yakizungumzwa huko na kujua kwamba watu wengi hawapati faida kutokana na vanila. So tumeelewa na tumejua, kwa hiyo imeninufaisha na imenifanya niweze kupata hamu ya kuwekeza katika kilimo hichi cha vanila.
Na wewe ni mkulima wa nini, na lakini pia mbali na huo ukulima wa nini, ungependa hii semina iendelee mpaka lini au ije mara ngapi kwa mwaka kwa ajili ya nyie kuwanufaisha ili kuweza kuendelea vizuri kwenye kilimo chenu?
Of course nimewahi kupita kwenye kilimo cha alizeti na pamoja na vitunguu. Lakini kutokana na maelezo mazuri na ubora wa semina, ningependa angalau wafanye katika kila mwezi mara moja ili kupata vijana wengi ambao wamekuwa wakihangaika na vilimo kwamba kilimo kina hasara, kilimo kina hivi. Nilichogundua wengi hawafanyi kilimo vile inavyostahiki. Wengi wanafanya kilimo kiholela, kwa hiyo kinashindwa kuwapa faida, kwa hiyo wanaona kwamba kilimo ni hasara. Kwa hiyo hata inapotokea wakaona kwenye mitandao kwamba kuna kilimo cha vanila, wengi wanajielezea kwamba ni vitu ambavyo havina faida, havina hivi na vile. Kwa hiyo wangefanya angalau kwa mwezi mara moja, wangepata vijana wengi na wangekuwa na uelewa zaidi.